Karibu tena katika ibada yetu ya ndoa yenye ushindi, na ngoja niombe kwa ajili ya ibada yetu hii. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba rehema na neema zako zitufunike. Ninaomba kibali chako Roho wa Bwana na neema yako ipitayo akili za binadamu ikawe juu yetu katika jina la Yesu. Tuwezeshe, tupiganie na utushindie. Na zaidi ya yote, fungua mioyo yetu tupate kuona yale Mungu unayotufundisha, yakapate nafasi ndani ya mioyo yetu. Tupe neema ya kubadilika kwa tabia kadha wa kadha ambazo Roho wa Bwana umeanza kutufundisha. Roho wa Bwana, ninaomba ukatuwezeshe kuweza kubadilika na tukawe wapya kabisa na kuweza kuzijenga ndoa zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Basi leo tunaenda kuendelea na zile tabia ambazo zinasababisha ndoa kuharibiwa, na tukajifunza kwa mfululizo kama huu tunaoona, kuna hali ya kununa, ugomvi na kiburi. Tukasema hizi ni moja ya tabia ambazo mwanandoa akiwa nazo anahatarisha ndoa yake kuwa ndoa mbaya, wakati Mungu aliikusudia iwe ni ndoa njema. Kwa hiyo kama una tabia hizo tulishazielezea kutoka jana na tukaziweka sawa, ya kwamba tabia ya kununa, tabia ya kiburi, tabia ya kuendekeza ugomvi ni tabia mbaya sana katika maisha ya ndoa. Na leo tutaenda katika kipengele kingine cha roho za visasi. Kuna mambo yanaendelea ya visasi, visasi, visasi. Visasi ni moja ya tabia ambazo shetani amezipanda ndani ya wanandoa wengi, na wanajikuta wanaingia katika shida kubwa sana. Unakuta mwanaume anakuwa na kisasi, mwanaume au mwanamke anakuwa na kisasi dhidi ya mume wake ama dhidi ya mke wake, kwamba hii hali ya visasi inakuwa pale kama malipizi fulani. Biblia inasema kisasi ni cha Bwana, tumwachie ghadhabu ya Mungu itende kazi. Unapoachia Mungu afanye, inamaanisha umeruhusu ghadhabu ya Mungu kunyanyuka na kufanya kwa haki, kulipa kwa haki. Kwa hiyo ghadhabu anayeruhusiwa kulipa kisasi ni Mungu peke yake, kwamba kisasi ni cha Bwana, ipisheni ghadhabu ya Bwana. Ukisoma kwenye Warumi inasema ipisheni ghadhabu ya Bwana, iruhusuni ghadhabu ya Bwana iende. Lakini sisi tunatakiwa tusiwe watu wa visasi, kwa sababu kisasi ni cha Mungu. Unapoingia kwenye kisasi, kwenye kulipiza, unatoa ile nafasi ya Mungu, unaingia wewe. Kwa huwezi kutenda haki, unaendelea kuharibu tu. Na watu wengi sana wameshindwa kuachilia Mungu afanye, wameshindwa kuachilia ghadhabu ya Mungu, wanaanza kulipiza visasi. Na visasi ni roho ya ajabu sana ambayo shetani anaitumia kuharibu ndoa. Unakuta mtu anakuwa na kisasi. Sasa kuna vitu nataka tuende navyo kwa pamoja, kwa sababu visasi huwa vinaendana na roho ya kutokusamehe. Roho ya kutokusamehe. Hiyo nayo ni tabia, kutokusamehe. Kutokusamehe. Kutokusamehe na roho na visasi ni vitu vinavyoendana, kwa sababu mtu hawezi akawa na kisasi kama ana roho ya kusamehe. Na Biblia inaeleza wazi, anasema hivi, kama tunavyowasamehe watu tuliokosea ndivyo na Mungu anavyotusamehe sisi. Kwa hiyo unakuta hivi vitu vinamgusa Mungu moja kwa moja, kwamba kisasi ni cha Bwana, ipisheni ghadhabu ya Bwana. Hapa anasema hivi, Mungu alivyokuwa anatufundisha ile sala ya Bwana, anasema utusamehe dhambi zetu ama makosa yetu kama vile sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Kwa hiyo unaporuhusu Mungu akusamehe ni pale ambapo utaruhusu wewe kusamehe wale waliokosea. Kwa kiwango kile ulichomsamehe mtu aliyekosea, ndio kwa kiwango kile ambacho Mungu naye anakusamehe dhambi zako. Na kisasi ni tunda la kutokusamehe. Unapoanza kulipiza kisasi, unamaanisha wewe ndani yako huna msamaha. Wapo watu wengi kwenye ndoa hawajuagi kusamehe. Yaani anachokiongea na kilichopo rohoni mwake ni vitu viwili tofauti. Anasema sawa sawa, yaishe, haina shida, yameisha, yameisha, yameisha. Kweli mke wangu, yameisha, yameisha, ndio. Kweli.
Yameisha, mbona nimeshasema yameisha? Hapo unajua mambo yameisha, lakini kumbe ndani kuna ile ghadhabu, kuna kisasi kimekaa mle ndani, kinasubiria mahali ambapo litatokea kosa kama lile na yeye afanye malipizi. Umecheat, umeenda nje ya ndoa, sawa, mke wangu nisamee, sawa, nimekusamea, yameisha, mume wangu nimekusamea. Lakini ndani ya moyo anasema subiri siku janki mmoja ama mtu mmoja ama mwanaume mmoja atakaponihitaji, sigeuki nyuma. Kwa sababu yeye aliamua kutembea ama kucheat ama aliamua kwenda nje ya ndoa, na mimi siku mtu atakapojitokeza natoka nje ya ndoa. Sasa unaweza ukajikuta wewe unaharibu ndoa kwa sababu mwenzako amefanya kosa, hatuhalalishi. Haya yote ninayoongea si yahalalishi, kwamba ni mwenzako ametoka nje ya ndoa mara moja, alivyoomba toba umesamehe, akasema kuanzia leo, ndani akajisemesha kuanzia leo sitafanya dhambi tena hii. Akaingia kwenye toba, kwenye toba. Wewe ndani una kisasi, unasema yani sikia, mimi siku atakapojitokeza mtu naenda kudanganya, na mimi naenda kutembea nje ya ndoa. Sasa utajikuta siku wewe unatoka, wewe ndio unaenda kukutana na madhara huko nje, aidha na magonjwa ama na chochote ama na vyovyote, kwa sababu wewe umefanya malipizi, umefanya kisasi. Mwenzio alitenda dhambi, ameitubia dhambi yake kwako na mbele za Mungu amesamehewa. Wewe umeenda kulipiza kisasi. Kwanza umechukua ile ghadhabu ya Mungu umeiweka pembeni, wewe ndio umeibeba ile ghadhabu kwenda kulipiza kisasi. Na kuna watu wengine unakuta anasema tu kwamba umezaa nje, kwa nini? Umezaa nje ya ndoa, kwa nini? Angalia watoto wengi ambao wako ndani ya ndoa. Kwani kuna takwimu zinaeleza kwamba wapo watoto ambao tunakaa nao ndani ya nyumba zetu, lakini sio watoto wetu. Uliza walipatikanaje? Asilimia 80-90 ya hawa watoto wamepatikana kwa kulipiza visasi. Kwamba mume wangu ametoka nje ya ndoa, wacha na mimi niende nitoke nje ya ndoa. Yes, amezaa, wacha na mimi nifanye hiki. Kwa hiyo unakuta mtu anasema kwa kuwa mwenzangu amezaa nje, na mimi nitazaa nje, lakini atakaa humu ndani, atalelewa humu ndani. Kwa hiyo unakuta anafanya tu kisasi kwamba yes, ana mtoto nje na mimi namletea mtoto wa nje na atamlea yeye mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kuna roho zile za visasi zinazoendelea. Unakuta ndoa inaharibika kwa sababu ipo siku unakuta kisasi cha Bwana kinaponyanyuka, mtoto yule anagundulika ya kwamba sio mtoto wa ndoa, ndio ndoa inaharibika, hata kama na mwenzio alikuwa na mtoto nje. Kwa sababu gani? Tatizo linaingiliwa, yani tatizo hicho kisasi kinamtoa Mungu katikati yenu. Sasa unakuta kuna mtu mwingine anasema kwamba baba, niliamua kutoka nje ya ndoa kwa sababu mwenzangu naye alitoka. Unajua shida ni roho za visasi. Kwa hiyo kitendo cha yeye kutoka anaruhusu na mume wake aendelee kutoka zaidi, kwa sababu ghadhabu ya Bwana haipo tena katikati ya ule mume, kwa sababu yeye mke ameamua kuchukua nafasi ya Mungu kwenda kulipiza kisasi, ameibeba ile ghadhabu yeye mwenyewe. Sasa haya ni mambo muhimu sana ambayo mwanandoa unatakiwa uelewe. Ipishe ghadhabu ya Mungu, usisimame kwenye kisasi, usilipize mabaya, usilipize baya kwa baya. Biblia inasema ushinde ubaya kwa wema. Tenda wema hata kama unatendewa ubaya. Hapo ndipo utakapoona ghadhabu ya Mungu. Mungu kama unataka asimame afanye ghadhabu kwa yule mke wa nje, kwa yule hawala, tuliza ghadhabu yako, tuliza roho ya visasi, mkabidhi Bwana ili kisasi kiwe ni juu ya Bwana. Alafu utaona kitakachotokea. Huyo mwanaume wako endapo ataendelea kuchiti tena, endapo ataendelea kutoka nje tena, ghadhabu ya Mungu itakutana naye, atachapwa kwa mkono wa Bwana, kwa sababu wewe umekaa pembeni. Lakini wewe ukienda kulipiza kisasi, hasira ya Bwana haitanyanyuka tena kwa mume wako. Hata akifanya mabaya, hasira ya Bwana haitanyanyuka kwa mume wako. Hasa wapo watu wengi ambao huwa wanaenda kumuomba Bwana, Bwana ingilia kati, wakati tayari hilo jambo ambalo anataka Bwana aingilie kati, yeye binafsi alishalipiza kisasi. Sasa ni vyema ukayaelewa haya, ukaingia kwenye toba, ukatubu, ukamwambia Mungu, nilighadhabika nikalipa kisasi, naomba unirehemu, ninaomba uanze upya na mimi. Kama kuna mahali kabla ya kusikia hili neno ulikuwa unaona visasi ndio kila kitu, basi ujue kabisa ya kwamba visasi vinaharibu ndoa, vinaua ndoa. Unaruhusu uharibifu kwenye ndoa kuingia kwa sababu ya roho za visasi.
Kwamba Yesu amefanya hiki, Yesu amefanya hiki, mimi nitafanya hiki. Hiyo ndio kisasi. Yesu ameenda, mimi nitafanya hiki. Na kuna mtu mwingine anafanya vile visasi vya wazi, anadhani ndio anajenga, kumbe ndio anabomoa. Ameona mume wake ni kama ana dalili za kuwa na mahusiano yasiyo rasmi na mtu na mwanamke mwingine, na yeye makusudi anatengeneza mahusiano, halafu anataka na mume wake pia ajue. Kwa anasema mwache ajue na yeye ili aumie kama nilivyoumia mimi. Hapo ndipo unapozidi kuiua ndoa yako. Usidhani ya kwamba yeye kuumia kama ulivyoumia wewe eti ndio itasaidia ndoa kupona. Hapana. Yaani kipindi wewe unaumiza huku na yeye tena anaenda anafanya jingine, na yeye huku anafanya, mnaanza kuwa ni watu wa visasi. Humo ndani visasi havitaisha, hamtakuwa na kicheko, hamtakuwa na amani, hamtakuwa na furaha. Hakikisha hii clip, hakikisha hii ibada mume wako inamfikia. Ama we mume, hakikisha hii ibada mke wako inamfikia. Fanya juu chini, mwambie baba, tunaomba tuiangalie hii clip ya ndoa yenye ushindi pamoja. Halafu mwambie unaona visasi havitakiwi, unaona mchungaji wetu anasema visasi havitakiwi. Hii visasi sio vizuri, hivi visasi ni vibaya. Yaani mkisha badilika wote mkaondoka kwenye visasi, ingieni kwenye toba. Mwambie Mungu turehemu, tumefanya dhambi. Tulienda kinyume na mapenzi yako Mungu. Tumeenda kinyume na mapenzi yako kwa kulipizana visasi. Tumeipisha ghadhabu yako, tumeiweka ghadhabu yako pembeni. Hatukuipisha iingie katikati yetu. Tumeiweka pembeni, alafu tumeingia wenyewe kupigana na Mungu. Vita imeendelea kuwa kubwa, hakuna amani tena. Ni kwa sababu ya visasi tulivyofanya. Roho Bwana tusamehe, anza na sisi kwa upya. Kwa hiyo kupitia hivyo unajikuta tu mambo yanaenda sawa. Sasa Yesu akasema sio kumsamehe mtu mara saba tu, hata mara saba 70. Hiyo inamaanisha ya kwamba samehe, amefanya samehe hata 7 mara 70, ili uipishe ghadhabu ya Mungu iingilie kati. Usiruhusu uharibifu kushughulikia mwenyewe. Ipishe ghadhabu ya Mungu iingie katikati. Kwa kuanzia leo, we baba unayenisikia, kuanzia leo we mama unayenisikia, kama ulikuwa na tabia miongoni mwa hizi tabia, na kesho tunakuja kuendelea na tabia nyingine. Kama ulikuwa na tabia miongoni mwa hizi, ukawa na roho ya kisasi na kutokusamehe. Kuna watu hawasamehe, yani huwa hawasamehe. Unakuta anakuambia, yani unakuta tatizo linatokea leo, anamwambia unakumbuka? Unakumbuka? Ukishaona mtu anasema unakumbuka, ujue huyo ni mtaalamu wa visasi na huyo ni mtu wa kutokusamehe. Kwa sababu neno la unakumbuka huwa linatoka mdomoni ama vinywani mwa watu wasiokuwa na roho ya kusamehe. Kwa hiyo huyo mtu akisema unakumbuka, ujue yuko tayari kulipiza kisasi wakati wowote. Unakuta kuna wengine wanasema kabisa tutaona huyo mwanaume, tutaona. Na watu wengi wameingia kwenye matatizo kwa ajili ya visasi. Watu wameenda kulogana kwa ajili ya kulipiza visasi. Watu wameenda kwa waganga kienyeji kumloga mwenzie ili asifanikiwe kwa sababu alitembea na mume wake. Kwa hiyo unajikuta tayari kuna shida. Kuna mtu mmoja nilikuwa nikimwombea wiki moja iliyopita, halafu wakati namuombea Roho Bwana akaniambia, akawa anasema na mimi, akaniambia huyu ni mtaalamu, huyu binti anatembea sana na waume za watu. Na mmoja ya mwanaume aliyetembea naye, mke wake ameenda kwa waganga kienyeji kumlipizia kisasi apate hedhi miaka yote, yani siku zote masaa 24 apate hedhi tu, yani yeye awe na hedhi tu muda wote, awe kwenye siku zake muda wote. Nikamwambia, nikasema sikiliza, Roho Bwana anasema na mimi ya kwamba kuna mtu 1 2 3 ulifanya 1 2 3. Roho Bwana alinipa hadi mazingira. Kaambia unakumbuka mazingira 1 2 3? Akasema ha. Nikamwambia sikia, Roho Bwana anasema hivi, una tabia ya kutembea na waume za watu na mmoja ameenda kulipiza ili upate hedhi siku zote. Akasema baba, ni ukweli, huu ni mwezi sasa niko kwenye hiyo hali. Nikamwambia okay, hilo la kwanza. Nikamwambia la pili ni kwamba kuna mwanaume mwingine umetembea naye, mke wake amesema atakuja kuchanachana viwembe, na nakuhakikishia ninaona ukichanachana viwembe na naona kesi kubwa mahakamani kwa ajili ya hiyo issue ya kuchanachana viwembe kwa sababu ya. Akasema baba, jana akaanza kutoa evidence, anaanza kusema hii kilitokea. Nikamwambia tubu urejee, kwa sababu visasi, kuna watu wana visasi na visasi vitakuangamiza. Sasa naomba niongee pia na wewe mtu ambaye unachukua waume za watu na unanisikia leo, acha hiyo tabia, kwa sababu watu wasipokulipiza kisasi, kisasi cha Bwana kitasimama, haupo salama. Yaani kuna watu wale ambao watakuja mbele yako kulipiza kisasi, Watamwacha Bwana sawa, lakini kitakufikia. Lakini pia kuna watu wanaosema sawa, kisasi ni cha Bwana. Hao ndio wabaya sana, kwa sababu ni bora uchapwe na mwanadamu kuliko kuchapwa na Mungu, kwa sababu kisasi cha Bwana ni kibaya sana. Acha kabisa kutembea na waume za watu, acha kabisa. Hiyo ni onyo kwako. Acha kabisa. Kabla uko na mume wa mtu, mwache leo. Unaposoma saizi, andika message kuanzia leo mimi na wewe basi, badilisha na hiyo namba, futa, kata mawasiliano naye ili uwe salama, kwa sababu neno la Mungu ni upanga wa wote ukatao, kama upanga wote ukatao kuwili. Tunapowasema watu wanaowaibia watu, tunawasema na watu wanaoibiwa. Wote mnaonisikia mnahusika. Kwa hiyo acha kabisa. Na wewe uliooa ama kuolewa, acha kulipiza kisasi. Kisasi kinaharibu ndoa yako. Kisasi kinaharibu mahusiano yako. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Naamini ya kwamba unabarikiwa, na niende nikaombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Roho wa Bwana ukasaidie mtu huyu ambaye hana roho ya kusamehe na kisasi kimekaa juu yake. Msaidie, mrehemu, mtakase, mwezeshe, kisasi kisiwe juu yake katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba ukampe neema akasimame kwa ushujaa mkuu na akaweze kusimama na kukuamini wewe pasipo kulipiza kisasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana ugomvi mwingi katika ndoa umesababishwa na visasi. Roho wa Bwana, ninaomba roho za visasi zisiwepo katikati ya ndugu hawa. Ninaiponya familia hii na ndoa hii kwa jina la Yesu. Natamkia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ikapokea amani ndoa hii na furaha na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Tuonane tena kesho, tutaendelea na kipengele kingine. Mungu akubariki sana. Amen.